Inawezekana imefikia hatua kwamba kila mipango kwenye maisha yako imekuwa ndivyo sivyo. Lolote unalojaribu kufanya, kuvutia, kuweka kwenye maisha yako limekuwa halikupi yale matokeo unayohitaji kwenye maisha. Inawezekana imefikia hatua umekata tamaa, inawezekana imefikia hatua umechoka, umejiona ni mtu ambaye kama umeumbika kuwa na mikosi, kama umeumbika kuwa ni mtu ambaye hatofanikiwa, umeumbika kama mtu ambaye inawezekana kuna vitu vikubwa vigumu ambavyo wewe umetengenezewa mpaka uvipitie ndo ufanikiwe. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi mara ngapi kila siku uchovu unazidi kuandama, haijalishi kila siku kukata tamaa kumekuwa ni sehemu ya maisha yako, haijalishi mara ngapi kila siku ya Mungu nahisi kwamba wewe kutoboa, kufanikiwa kama watu wengine waliofanikiwa haiwezekani. Nataka nikwambie una uwezo wa kufanya jambo lolote, una uwezo wa kuwa mtu yeyote, una uwezo wa kupiga hatua na kuwa mtu tajiri sana hapa duniani. Maisha ya utajiri, maisha ya mafanikio yote yanaanzia na wewe unajiona kama nani, unataka kuwa nani, unataka ufanye nini, na unataka uvutie nini kwenye maisha. Hapa duniani huwezi ukavutia kila kitu, huwezi ukamvutia kila mtu, na huwezi ukavutia kila hali, lakini lazima uwe tayari kuchagua, ujikite kwenye jambo gani ambalo utalivutia maisha yako yote. Watu wengi wanaochelewa kufanikiwa, wanaochelewa kufika mbali, wanaochelewa kuwa watu wakuu ni wale watu ambao wanataka wafanye mambo mengi kwa wakati mmoja, yote wanataka wayasombe, waswagane nao, lakini at the end of the day, mwisho wa mwisho, yale yote hayaleti yale matokeo mazuri. Lakini leo ungechagua jambo moja ukalisimamia, ukalitetea, ukawa tayari kutumia muda wako, nguvu yako, pesa yako na ukasacrifice maisha yako kwa ajili ya hilo jambo, inawezekana ndo ingekuwa rahisi kufanikiwa. Inawezekana unahisi mafanikio ni kuwa na miradi mingi. Inawezekana unahisi mafanikio ni kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Inawezekana unahisi mafanikio ni kumiliki vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini leo nataka nikwambie, ukifanya jambo moja kwa wakati mmoja utapata matokeo makubwa kuliko kutaka kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Nataka uweze kuelewa maumivu ambayo watu wengi wamekuwa wakiyapitia, hususan mimi na watu wengi. Inawezekana ni muda mrefu sana tulikuwa tunahitaji, tuna ndoto kubwa ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ndoto kubwa ya kuwa watu wa tofauti ambao watamiliki vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini hicho kitu ni changamoto kubwa ambalo ni ngumu sana kulibeba. Nataka nikuambie kwamba leo ukiamua kuchagua jambo moja, inawezekana unaliona ni dogo, unaona kama halina mwelekeo, au unaliona kama halina ndoto ya kuja kufika mbali, lakini ukilifanyia kazi, ukaweka jitihada, ukaweka maarifa, ukatafuta ujuzi, ukasoma na kulipambania, na kupa uhakika utaweza kufanikiwa. Inawezekana kwenye maisha yako mpaka leo hujui ufanya nini. Mpaka leo hujawahi kujua kwamba nikifanya kitu gani kitaweza kunipa matokeo. Lakini leo nataka nikwambie, chochote kile unachokipendelea, chochote kile unachokiona, ukikisimamia, hakika nakupa uhakika ndani ya muda mfupi tu utaweza kusema yes, Johaness John ulinisaidia kwa heri. Na mimi nakutakia mafanikio makubwa, nakutakia mafanikio makubwa na yenye matokeo makubwa. Nakupa uhakika mwaka huu, mwezi huu, wiki hii kuja kuisha, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Coach Johaness John. See you on the next lesson.